نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العلي العظيم. Katika maneno mazuri ya kuzungumzwa kwa dakika chache kwenye kipindi hiki tulichokuwa nacho, kipindi cha kufadhaika na dunia, kipindi cha kutokuwa na muda wa kujishughulisha katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipindi ambacho Mungu anakizungumza ndani ya Qur'an kumewafaharisha nyinyi kujifaharisha kwa wingi wa mali mpaka mmeingia makaburini. Kwa hiyo maneno mazuri ya kuzungumzwa kwenye zama hizi tulizokuwa nazo, hakuna kama vile mazungumzo ya kutuasa tuwe makini katika kujishughulisha na dunia. Kwa nini? Kwa sababu anayetawala dunia leo ni ulimwengu wa mada. Kinachotawala leo duniani ni mada, ni kitu na wala sio utu. Kinachotawala ni mali. Money is everything. Fedha ndiyo kila kitu. Na wale wenye uwezo wao wanafikia maneno wakisema no pay no say. Kama huna kitu nyamaza kimya, usizungumze mbele za wanaume. Kwa hivyo dunia inatawaliwa na mada, inatawaliwa na fedha. Ndiyo Mungu wa zama tulizokuwa nazo. Hakuna maneno mazuri kama maneno ya kutukumbusha malengo ya uwepo wetu katika dunia. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an ya kwamba hajawaumba majini wala hajawaumba wanadamu isipokuwa wapambane kwenye kumtambua Mungu wao, wapambane kwenye kumtanguliza Mungu wao. Ndiyo malengo makubwa ya kuumbwa wanadamu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wal insan wujida min ajli hadafin samin wa muqaddasin Wa huwa al-ibadatu lillahi alwahid. Malengo ya uwepo wetu ni kwa ajili ya kumtambua Mungu. Na watu mnaosoma dini kama nyinyi, yale yote mnayopangiwa malengo yake ni kuwawekeni karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatukuwaumba watu na majini isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Mnapohimizwa na kuwekewa taratibu na kusomewa hadithi za umuhimu wa kuswali mwanzo wa wakati, malengo yake ni nini? Ni kuwaleta karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa kipindi cha starehe kwake yeye ni ule muda unapoingia swala. Unapoingia muda wa swala, muda ule ndiyo qurratu aini, ndiyo mwenyewe wakati akiupenda mno, ni wakati wa raha. Arihna ya Bilal. Kwa hivyo nyinyi mnaosoma dini, mnapohimizwa kuswali mwanzo wa wakati, ni kutaka kuwatengeneza, kuwafikisha mahala malengo ambayo mmeumbwa kwa ajili yake, mnafikia katika malengo hayo. Al-insanu wujida min ajli hadafin samin wa muqaddas wa huwa al-ibadatu lillah. Malengo makubwa mfikie hapo. Mwana wa chuoni mkubwa Ayatullahi Bahjati, wama adraka man huwa Ayatullahi Bahjati. Bwana mkubwa huyu aliyefikia daraja la juu la kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwauliza watu wa tasawuf, ukiwauliza na urafa kuhusu Imam Khomeini, watakuambia Imam Khomeini zama zake alikuwa ni katika maulama wakubwa wa tasawuf. Watakuambia Imam Khomeini alikuwa ni mwanawazuoni mkubwa wa ilmu al-irfan. Lakini tunamuona Khomeini huyu anapopata matatizo na changamoto, anamtuma mwanawe Said Ahmad Khomeini, anamtuma kutoka Teherani kwenda Qum kwa Ayatullahi Bahjati kumwambia baba ana matatizo, muombee Mungu. Na bwana mkubwa huyu Ayatullahi Bahjati anaingia ndani, anamuomba Mungu mpaka anahakikisha Mungu amekubali dua yake. Inna lillahi ibad idha aradu arad. Haitaki salawatu. Mungu ana watu wake, idha aradu arad, wakitaka basi ndio na Mungu naye atataka hivyo hivyo. Akimaliza Ayatullahi Bahjati anamwambia Said Ahmad, nenda kamwambie baba yako achinje mbuzi, achinje kondoo, mambo yameshakuwa vizuri. Nataka kuonyesha uzito wa Ayatullahi Bahjati. Hakuwa mtu wa kawaida. Kwenye kikao chake kama hiki anaulizwa na mmoja katika vijana, kambia shekhe, ni kitu gani nifanye ili niwe karibu na Mungu? Allahu akbar. Naomba mnisikilize kwa makini hapa.
Ni kitu gani nifanye ili niwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kitu gani nifanye nifikie mahala na mimi nihesabike ni katika rijalul haqiqa, ni katika watu wanaoyaona mambo? Angalia jawabu la Ayatullah Bahjati, alimwambia hakikisha unaswali on time, hakikisha unaswali mwanzo wa wakati. Mwadhini akisema hayya ala salah, hayya ala alfalah, njooni kwenye swala, njooni kwenye njia iliyo nyoofu, hayya ala khairi la amal, njooni kwenye ibada bora kuliko ibada yoyote. Acha kila kitu ulichokuwa nacho, elekea kwenye swala, acha kila kitu. Ukijaribu, ukiweza kuswali hivyo swala tano, utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tendo la kuacha shughuli zako zote, hayya ala swala. Lakini sio lazima hayya ala swala. Leo mashaallah tuko kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kila mtu hapa anatambua swala ya dhuhuri inaingia saa ngapi. Swala haiingii kwa muadhini. Kwa hivyo akamwambia kuswali mwanzo wa wakati. Sasa kijana unaona mbona ni jambo dogo? Yaani mimi nikiswali mwanzo wa wakati kweli nitafika? Kweli nitafika? Siku moja akaenda kwenye kikao chingine, akawa anasema mimi siamini hivi alivyosema. Na Ayatullah Bahjat alikuwepo. Allahu Akbar. Basi akawa kwenye nafsi yake anasema mimi nitamuuliza tena, lakini huyu mzee hakuna kitu kingine kweli kuswali, mbona mimi bado sijafika? Basi kabla hajauliza Ayatullah Bahjati alitambua yaliyoko kwenye dhamira yake. Akawa anasemaje kwenye kikao? Akawa anasema wako baadhi ya vijana walinifuata wakaniuliza kwamba ni jambo gani nikilifanya nitakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ataniondolea pazia, nitaona hakika ya mambo. Nikawaambia kwamba ni kuswali mwanzo wa wakati, lakini watu hao niliowaambia wakawa hawayaamini haya, wanasema nikikutana na Bahjati nitamuuliza tena. Sijui inaeleweka. Ningekuwa naeleweka ingepigwa swala watu. Ningekuwa na nikimuona Bahjati nitamuuliza tena mara ya pili. Na mimi nasema tena, majibu niliyojibu ndiyo haya haya, hakuna majibu mengine. Kijana alipotoka akawa anasema kwa kweli ni mimi ndio alikuwa nataka niulize. Asema nikenda nikajitathmini, nikagundua ni kweli mimi najitahidi kuswali on time mwanzo wakati, lakini kuna baadhi ya swala siziswali on time. Najikuta wakati mwingine alfajiri mpaka jua linakaribia kutoka ndio naamka. Wakati mwingine nanipita alfajiri na iswali muda ushatoka. Nikagundua kwa hiyo tendo lile la kuhimizwa kuswali mwanzo wa wakati, malengo yake makubwa ni nini? Malengo yake makubwa ni kuwafanyeni muwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mumwabudu Mungu kwa sababu ndiyo malengo. Warada fil hadithi alqudsi, tunaposoma katika maneno ya Mungu ambayo si Qur'an, tunayaita hadithi takatifu. Mwenyezi Mungu anasema, ya bna Adam khalaqtu al-ashya'a liajlik, ewe mwanadamu, nimeumba vitu vyote kwa ajili yako wewe. Khalaqtu al-ashya'a liajlik.
Kila unachokiona tumeumbiwa sisi. Sasa maajabu na virozo, hata majini ambao wana nguvu kuliko sisi pia tumeumbiwa sisi. Mungu ametupa uwezo wa kuwakontroli na kuwatuma shughuli zetu. Suleiman alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, pamoja na nguvu za majini, lakini majini walikuwa dhalili kwa Nabiyullahi Suleiman, kwa Nabiyullahi Daud, wakifanya kazi chini ya mamlaka yake, wakimjengea majumba, wakimjengea maofisi, akiwatuma baharini wende wakamletee lulu na marjani na dhahabu, akiwatuma. Moja katika mashehe wetu siku moja ametoka Pangani akafika Mayomboni. Shekhe yule alikuwa akitembea, huwa anatembea na gurupu la wanafunzi. Kwa anapofika anapumzika, anaweka kikao msikitini, huko anasomesha. Ndio ilikuwa maisha yake. Mwenyezi Mungu amrehemu. Akafika kijiji kinaitwa Mayomboni katika wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga. Alipofika akasimamisha msafara, anataka kutoa darsa. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir. Anafungua kitabu, miwani haipo. Do jamani, mambo yameharibika, miwani haipo. Iko wapi miwani? Tumeisahau Pangani. Yani kama kusema miwani tumeisahau labda sijui Mkuranga au zaidi ya Mkuranga, na wewe uko Kigogo hapa safari. Basi Sheikh kasema, lakini hakuna tatizo, ngoja sasa hivi italetwa. Fatamtama min fame, akatamka maneno kidogo, maneno mawili matatu. Baada dakika mbili tatu, miwani imeletwa, akaitoa akavaa, na darsa ikaanza. Kwa hivyo, ya bna adam khalaqtu al-ashyaa liajlik, you are super power. Wewe una nguvu kubwa mwanadamu, sio nguvu ya kawaida uliyokuwa nayo. Vyote ni vyako ulivyoumbiwa hivi. Aha, wa khalaqtuka liajli. Ngambanga mkono babi ngarugovya. Wa khalaqtuka liajli, na nimekuumba wewe kwa ajili yangu mimi. Allahu akbar. Hivi vyote viko chini ya mamlaka yako. Why? Wewe nimekuumba kwa ajili yangu mimi, unitumikie mimi, uniabudu mimi. Na ndiyo maana ukinitumikia mimi vitu vyote vinakuwa chini ya mamlaka yako. Taqulu li amrin kun fayakun. Unaliambia jambo kuwa na linakuwa the same time, hapo hapo. Moja katika mambo yatakayowafanyeni muwe karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni as-salatu fi awwalil waqt, kuswali mwanzo wa wakati. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapeleka mitume, hakutosheka na mitume. Baada ya mitume pakawepo na maimamu, pakawepo na makhalifa. Baada ya mitume na makhalifa pakawepo na wanawazuoni. Yote kwa ajili ya nini? Yote kwa ajili mumtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Hakikisheni, pambaneni kwenye kumtambua Mungu ili mwisho mpate pepo, pepo ambayo Haina kifano. Hakikisheni mnashughulika na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.
نبينا.